Imekuwa timu ambayo imewahi kushiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza, na kwa msimu huo ndio timu ambayo iliweka rekodi kwamba msimu wa kwanza moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatutaki kuzungumzia matokeo yaliyopatikana kwenye hatua ya makundi, lakini rekodi hiyo ipo. Kindamba, nakumbuka na wewe ulikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi hicho kilichoweka rekodi hiyo. Tuambie namna unavyotazama wakati huu michuano hii ya kimataifa, achilia mbali Simba na Yanga ambazo zimekuwa zikicheza kipindi hiko, Singida ambao na wao pia ni msimu wao wa kwanza.
Michuano ya kimataifa ina testi tofauti na mechi za humu ndani. Approach yake ni tofauti. Nawapa kongole Singida, wamefanya vizuri, wameanza vizuri. Yule mwingine bahati mbaya ndio hivyo tena, ana ubovu wa bahati, kila mara anavyoingia anakuwa akigusa tu anakwenda na maji. Kwa hivyo ina ugumu wake. Ile michuano ina ugumu wake. Moja, inataka uwe tayari kifedha, kibudget. Mbili, uwe tayari kiufundi, kimbinu. Tatu, uwe na squad kubwa. Squad iwe kubwa. Nne, uwe na watu wa management ambao wana hiyo experience ya kwenda tu maeneo mbalimbali, tuseme exposure. Sasa timu zetu nyingi zinakosa financial muscles. Tuliona Biashara alishindwa kusafiri. Tunaona timu zingine zikisafiri narudi kwa makundi makundi na vitu vya namna hiyo, lakini ndugu zetu Singida alhamdulillah wako vizuri, wameshinda kwa goli moja. Unabakiza kwenda kucheza mechi yao kule Egypt ambayo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, wanapaswa wajitoe, wanapaswa wajitoe. Unajua ile haifiki tu kwenye wanaita kwenye silver plate kwamba inakuja tu hivi unapewa. Hapana, unapaswa ujitume. Na mimi naona kabisa kwa Singida kwenda group stage ya Confederation inawezekana kwa sababu wamebakiza miguu michache. Simba kwenda group stage ya Champions League inawezekana, wamebakiza mguu mchache. Yanga pia wamebakiza miguu michache kwenda kwenye group stage. Na of course kama wote wanafanikiwa, maana yake kwa kuingia tu ile kwenye group stage tunakuwa tena hatuna mashaka ya season inayofuata kuwa na timu nne. Maana yake ni nchi chache sana zitakuwa zinatufikia, na hapo sasa ndo tutakuwa tuna ile ina reflect zile tunazopewa takwimu, ligi yetu imekuwa na nini, reflection yake lazima ionekane kwenye michuano ambayo tunapambana na watu kutoka kwenye ligi zingine. Kwa hiyo na sisi Namungo sasa, kwa sababu sisi na Simba ndio tuli contribute hizi alama za kupeleka timu nne. Sisi tunaona kabisa hapa katikati kumekuwa na timu zikienda zinachezea zile nafasi nne. Kwa hiyo this season sisi tunaona kabisa tuna kila sababu ya kurudi pale kwenye nafasi nne za juu ili season inayofuata twende wenyewe kabla watu hawajaharibu haya mambo.
Yaani mnataka mrudi mkaendelee kutetea zile nafasi nyingine.
Turudi tukaongeze alama kama ilivyo kawaida ili nchi yetu iendelee kupata hizi nafasi nne. Wako wengine ni kazi yao kuchezea tu hizi nafasi, lakini sisi tunataka turudi
Mbona kama unarusha jiwe gizani hivi?
Wapo
Wazungumzia watu wa Chamazi hao.
wengi tu ambao wakienda baada ya kuadi wao wanatubakisha hapo ama tunapunguziwa. Kwa hivyo sisi tunaona tunayo haki ya sisi kurejea tena ili tukaongeze alama ili tukaitetee nchi. Sisi tukienda kwetu tunaenda kutetea nchi.
Sasa unadhani pengine hawa wanaoenda na kushindwa kuadi hizo alama, nini kinawakwamisha?
Ndio ile nimesema mwanzo, approach. Unajua ukiwa kwa mfano uchezaji lazima utofautiane. Uchezaji wa kucheza ligi tunavyocheza ile federation ile ya mtoano Azam Sports Federation Cup na unavyocheza hii michuano ya kimataifa. Humu ndani kwa mfano sisi tuko away. Kesho sisi tuko away. Lakini away yenyewe tuko Chamazi. Yaani Chamazi ndio nyumbani kwake Dida anakokaa na familia yake.
Sasa
Chamazi ndio sehemu Frank Domayo amedumu kwa zaidi ya miaka 5. Chamazi Erasto Nyoni ndo mpaka anakuwa legend ndo tunaenda kucheza hapo, ndo inakuwa away.
Sasa hiyo ni tofauti na unavyocheza klabu bingwa au unavyocheza Confederation. Unakuwa huko away, huko Benin. Mko away kweli yani. Hii ya kwetu hii mtu unakuwa huko away kwa sababu tu hapa ni kwa mfano sisi kesho, sisi tuko away na Yanga yuko away.
Yes.
Tunaenda tu kukutana wote tuko away. Na sisi pale ndo tumefanya mabalaa makubwa sana nafikiri kuliko timu nyingine yoyote. Sisi ndo pale eneo letu tuliofanyia mabalaa makubwa sana. Kwa hivyo liko hilo jambo. Jambo la pili nimelisema hilo la rasilimali watu na fedha. Ziko timu rasilimali fedha inakuwa mtihani. Kwa mfano hapo tumeshuhudia hata hapa miaka ya nyuma, ziko timu zetu zilikuwa nashindwa hata kusafiri. Timu imesha qualify lakini nashindwa kusafiri kwenda kucheza. Lakini kuna ukubwa sasa wa ile squad. Ukubwa wa ile squad. Unajua ukitoka kucheza, kwa mfano unatoka kucheza Khartoum, Sudan kwenye temperature ya 40 41. Unatoka kucheza unatumia wachezaji 15. Unasafiri unarudi, unakwenda baada ya siku 3 unakwenda kucheza Mbeya kwenye temperature ya 18 au 19. Ukitaka kuforce wale wale waliotumika kwa dakika 90
kwenye temperature zaidi ya 40
na hiyo mchoko wa safari, ukataka kuforce wale wale warudi, unawafanya una knock, lakini na matokeo kiwanjani wewe unakosa. Na matokeo kiwanjani unakosa. Kwa hiyo lazima walimu waangalie sana haya mambo ya rotation, hasa kwa hii timu inayocheza. Ukipata michuano mingi, rotation ni kitu ambacho hata kitaalamu kinashauriwa. Sasa sisi timu zetu zingine unakuta squad inakuwa ndogo. Ukimtoa ukimuingiza mwingine anaonekana kabisa hapa bora arudi yule. Kwa hiyo nao limekuwa likiathiri timu. Na ndio maana unaona kuna timu nyingi zikicheza season inayofuata zina drop. Sisi tulikutwa na hilo. Season iliyofuata tuka drop. Biashara wametoka kabisa. Geita walikwenda wameshuka. Ni hiyo sababu, ni hiyo sababu, ni hiyo. Unakuta uchumi, upana wa squad, wale wale uliowatumia Egypt juzi unapaswa kuwatumia hapa tena baada ya siku 4, hawa tena wanapaswa tena kutumika tena baada ya siku 3. Na wako watu wanasema mbona Ulaya watu wanacheza hivyo? Ni jiografia. Jiografia ya Ulaya na hali ya uchumi ya Ulaya. Kwa mfano hapa Tanzania, unajua unaweza ukakosa ndege ya kwenda Rwanda. Ukalazimika usafiri kutoka hapa mpaka Ethiopia ili urudi Rwanda, au ukatoka hapa mpaka South Africa ili urudi Rwanda. Sasa wenzetu kipande kama hiki, hao wakubwa hao Manchester sijui manani wanachukua ndege yao wanaruka wanakwenda. Sisi sehemu ya kusafiri kwa masaa 3 unaenda Kongo, unalazimika uende Ethiopia. Wakati mwingine wako watu walazimika kwenda Ubelgiji ili warudi Kongo.
Unaenda Uturuki uende Morocco.
Au unaenda Uturuki ili uende Morocco. Kwa hivyo hali zetu hizo zote inaangukia kwenye hali za kiuchumi. Hali za kiuchumi zinakuwa
Kwenye hiki ulichokizungumza kwamba mnataka kurejea kwenye nafasi yenu ya kwenda kimataifa, ni dhahiri shahiri malengo yenu sasa ni kwenye top 4.
Sisi tunataka kumaliza kwenye nafasi 4 za juu. Hicho ndio kitu ambacho sisi tumejipanga nacho. Unajua Namungo FC sio timu inayofikiria kushuka daraja. Sisi season ya kwanza tulisema we are here to stay. Baada ya kupanda hapa, ingekuwa kuna eneo lingine tena la kupanda, tungewekeza nguvu kupanda kwenda hapo. Lakini kwa sababu hapa ndo eneo la mwisho, hapa sasa sisi tunataka tuendelee kuwepo. Na hiyo inatusaidia hata kwenye, unajua timu nyingi za Tanzania zinakosa mashabiki kwa ajili ya kukosa huo mwendelezo. Kukosa mwendelezo. Timu inacheza misimu mitatu, inashuka daraja. Inaenda daraja la kwanza, inaenda daraja la pili, inapotea. Inazaliwa timu nyingine tena inacheza misimu miwili au minne, inapotea tena. Kwa hivyo sisi tunataka tubaki, tuendelee kuwepo. Sisi ni timu ya kupambania nafasi zile za juu.
Mimi nikushukuru sana kaka na kila la heri.
Asante sana kaka, nakushukuru.
Asante. Naam, ni Kindamba Namlia huyo msemaji wa kikosi cha Namungo tukizungumza naye. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Chamazi kuanzia majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, endelea kuifuatilia na kuitazama Ayoma TV.